Shirika moja la kimazingira limeanza kutoa hamasisho kwa vijana wanaotoka katika jamii za wafugaji kutoka mataifa ya Kenya, Tanzania na Ethiopia kuhusu umuhimu wa kutumia teknolojia ya kisasa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi haswa katika maeneo ya wafugaji. Kongamano hilo linaendelea kwa sasa katika chuo kikuu cha Lukenya huko Kibwezi, kaunti ya Makueni, ambapo mwandishi wetu Michael Mutinda anatuarifu zaidi.
Jamii za wafugaji ziko kwenye hatari ya kuendelea kupoteza mifugo wao mbali na maeneo wanamoishi kuendelea kuathirika zaidi iwapo jamii hiyo haitajihusisha na masuala ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Ni kutokana na hilo ndio vijana kutoka jamii za wafugaji katika mataifa ya Afrika Mashariki wameanza kuhamasishwa kuhusu mbinu za kisasa za kukabiliana na mabadiliko haya na hata kujihusisha na kilimo.
The livestock is coming from the Rift Valley, Northeastern, and the Coast Province. These areas are being having climate problems, drought problems, and this is why the global partners and the government and the university are partnering to ensure that livestock production and pastoralism is given strength. Actually, livestock production is the mobile moving bank accounts for the pastoralist.
Kongamano hili la siku tatu linaloendelea katika chuo cha Lukenya likilenga kugeuza fikra za vijana kutoka maeneo kame na jamii ya wafugaji ili wajihusishe zaidi na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi wakitumia teknolojia.
And actually, we are here to commemorate the first ever consultation on youth, livestock and climate change.
The aim of the workshop is to bring together youth and discuss different challenges they face in pastoralism so that we can all together get solutions, especially owing to climate change.
Aidha, wanaamini vijana wanaweza kutumiwa kutatua mizozo baina ya jamii za wafugaji na wakulima katika maeneo mbalimbali.
Now, the main value we expect out of this is that the youths come to a resolution which avoid conflicts between the farmers, because farmers come in in agriculture, and again between the place where the animals can feed on, because livestock and farming are quite interdependent. You can't avoid them.
And each and every communities, the pastoral communities, they are adequately represented to give their views, to give the opportunities that exist for young people in this field of pastoralism, so that we can be able also to make use of our rangeland management system.
Kongamano hili litakamilika siku ya Ijumaa. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.